Asante. Leo nitataka tuendelee na pointi yetu ya pili. Kumbuka hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza kabisa, ambapo tulisema ni pointi ya msingi, na katika pointi hiyo ni pointi ambayo inatuandaa kwenda kutuandaa ili kwamba tusiwe na matatizo wakati tutaingia pointi husika ambayo inatakiwa tujifunze mtoto wa jinsia tunayoitaka. Usisahau pia kwenye pointi hiyo tutaona mitazamo miwili ya wataalamu wa kiafya, wataalamu wa awali na wataalamu wa kisasa. Ila leo ninataka tuingilie pointi ya pili. Pointi ya pili ambayo tutaingilia leo ni pointi ambayo inasema kuelewa ujauzito unatungwaje katika tumbo la mama. Vipi ujauzito uwaga unatungwa? Bila kukawa hapo niseme kwamba ujauzito ni matokeo ya mchanganyiko wa mbegu za kiume au mbegu ya kiume na mbegu au yai ya kike ile ya uzazi ikichangana kuwa mbegu moja, na ambayo hiyo itakuja kukomaa, na katika ukomavu wake italeta mtoto, na inaanza na huo mchanganyiko kuwa yai ambayo inaitwa mimba au ujauzito. Ni kwamba ili pawepo na ujauzito au mimba, ni kwamba inatakiwa yai ya kike ya mama ya uzazi ipate mbegu ya kiume ambayo itakayochangana nayo kwa kuleta yai moja tu ambayo itakuja kukomaa na kuwa mtoto, na ambayo hiyo huitwa ujauzito au mimba. Na katika pointi hii hiyo ndiyo iliyosababisho ya ujauzito. Tutataka pia tuoneshe utofauti wa mbegu za kiume. Nataka unifuate vizuri hapa ili nikuoneshe utofauti wa mbegu za kiume. Nitataka nikutangulize kwamba katika uzazi jinsia ni mbili tu, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Ina maana kama umeswata kumzaa mtoto wa kike utamzaa mtoto wa kiume, na ukiswata kumzaa wa kiume utamzaa wa kike. Tofauti na hizo jinsia mbili hakuna jinsia nyingine, labda iwepo matatizo ya ukomavu wa ujauzito ambao unaweza ukaleta matatizo mengine au dalili zingine zingine zinazoweza kufikiriwa, labda jinsia mbili zikawa zimechangana. Sasa ili kwamba huo mchanganyiko wa mbegu za kiume na mbegu za kike zichangane, kumbuka kwamba kwenye asili ya mbegu za kiume mwanamume kadiri Mungu alivyomuumba, mbegu za kiume zinagawanyika katika sehemu mbili. Kuna mbegu za kiume ambao wataalamu waliziita mbegu Y, le spermatozoide Y, na zingine wakaziita mbegu X, spermatozoide X. Hiyo ni aina mbili za mbegu za kiume kwa wababa. Na katika hizo aina mbili za mbegu za kiume ndizo zinazofanya mtoto awe wa jinsia. Kumbuka kwamba kwa mama mbegu ile yai ya kike ya mama hiyo ina X tu, aina mbili ni X. Yaani wa mama wana X tu, lakini wa baba wana X na wana Y. Sasa tuko tunajifunza utofauti wa mbegu za kiume. Mbegu za kiume au spermatozoide kwa baba zinatofautiana katika hali tatu. Zinatofautiana katika asili, zinatofautiana katika nguvu na zinatofautiana katika muda. Ina maana hizo mbegu za kiume, le spermatozoide, zina utofauti katika asili yake, katika nguvu zake na katika muda wa kukaa. Hebu niseme katika asili yake mbegu za kiume Mbegu za kiume, mbegu X zinakuwa ni kubwa kwa muonekano kuliko mbegu Y. Na huu muonekano sio muonekano ambao unaweza ukauona kwa macho hii tuliyo nayo, kwa sababu hizi mbegu ni chembe zilizo ndogo sana, haziwezi zikaonekana kwa macho. Ili zionekane ni mpaka wataalamu wa kiafya watumie vyombo vinavyoweza kuona zile seli au zile chembe ndogo zisizoweza kuonekana kwa macho hii ya binadamu. Na hivyo wanapotumia vyombo hivyo kwa kuona hizo mbegu za uzazi za kiume au le spermatozoid, utakuta kwamba katika muonekano mbegu X zinakuwa ni kubwa kuliko mbegu Y, na kuna sababu zake ziko hapo, hatuwezi tukaingilia sana kwa sababu tusiende mbali. Hiyo ndiyo tofauti ya hizo mbegu za kiume kiasili, moja ni kubwa na zingine ni ndogo. Kwa hiyo mbegu Y na mbegu X zinatofautiana katika ukubwa na udogo. Na katika nguvu mbegu za kiume au spermatozoide zina tofauti. Kwa nini? Mbegu Y au mbegu Y, spermatozoid Y, zinakuwa na mwendo wa kasi, zinatembea haraka kuliko mbegu X. Spermatozoid Y zinatembea haraka kuliko spermatozoid X. Kutembea kwake haraka ndiyo nini? Ina maana baada ya mapenzi yametendeka, baba na mama wamejamiana, na baba akawa amefanya mwago wa mbegu hizi ndani ya viungo vya uzazi vya mama. Amemwaga mbegu za kiume spermatozoid, amefanya ejaculation, yaani ejaculala. Sasa kwa kutembea katika viungo vya uzazi na kwenda kutafuta sehemu husika ambayo wanaweza wakapata yai ya kike ili wachangane, kuna mwendo, ule mwendo unapishana. Zile mbegu Y au le spermatozoid Y zinatembea kwa haraka kuliko mbegu za kiume X. Na ndio maana nimesema katika nguvu hizi zinatembea haraka ndizo nguvu zake. Na hapo wataalamu wamejifunza na wakagundua kwamba katika kumwaga hizo mbegu baada ya tendo la ndoa, na ili mbegu hizo zifikie sehemu husika ambayo wanaweza wakakuta yai ya kike, ile ovule au ovosite, zile za kwanza kwa kutembea haraka, ina maana zile zinazoweza kutembea kwa haraka zinaweza zikafanya kama muda wa saa 1.5 hivi kwenda masaa 2. Zile za kwanza zinafikia yai ya kike. Na kufuatana na maumbile ya akina mama jinsi walivyo tofauti, ni kama vile wamekadiria ni mwendo wa 0.6 au 0.4 mm par minute. Na maana kwa dakika moja mbegu za kiume zinatembea 0.6 mm kwa dakika moja au 0.4 mm kwa dakika, kufuatana na jinsi maumbile ya wamama yalivyo tofauti, kwa sababu urefu wa mfuko wa uzazi kwa wamama haulingani mwanamke kwa mwingine.